Ukweli huu.
Kusema ukweli I was down, nilikuwa chini babes, tunaendanga tulienda, tulikuwa chini si wote, lakini yeye akatushikilia mkono, akanipeanga do za kwanza, akanifungulia 50, akanifungulia 300K, akanifungulia wines, though ilianguka.
Ulifunguliwa wines?
Sasa unafungulia mlevi wines surely? Okay, ni mimi
Binadamu kuwa very ungrateful sana, let me tell you. Binadamu ni mtu mwenye unaweza tafutia kazi akiwa analala njaa bila kazi, and then akishaingia kwa hiyo kazi siku moja aanguke, aslide, aanguke maybe kwa stairs, akienda kwa ofisi umemtafutia kazi, and then he will come back and blame you, kama si wewe ungenitafutia singeanguka, sijui nini nini and all that. Have you seen what Manzi wa Mombasa said about Kanyari? Now, Kanyari ni msee mwenye amejaribu kutoa hawa wasichana umbali sana. Kanyari ni msee mwenye amejaribu kutoa spirit ya umalaya ndani ya hawa wasichana. Hata kama tunalaumingi Kanyari eti ni mbaya sijui nini, Kanyari amejaribu kudust hawa wasichana awatoe hiyo pepo ya eti lazima nipanue miguu ndo nikule. You see? Akajaribu hadi kuwafungulia kazi. Nani anaweza kufungulia kazi ya 300K kwa hii life bure na hati si wenu? Ni nani? So Manzi wa Mombasa alifunguliwa kazi ya wine and spirit na Kanyari. This lady alikuwa so broke to an extent of anakuja TikTok kudanganya kuna kansa ndo achangiwe apate pesa ya kukula. Kanyari akamtoa kwa ile uongo, Kanyari akamtoa kwa spirit ya kufanya usherati usherati ndo akule na akamfungulia kazi. But leo hii analaumu nani? Analaumu Kanyari juu ile kazi ilianguka, na analaumu Kanyari juu yeye analewa. Ati unafunguliaje mlevi wine and spirit? Nani alirequest? The same thing na huyu Marion Naipei. Na Kanyari anafaa ajichune masikio hivi. Hii mambo ya Kanyari kujipendekeza kwa watu anafaa aache. Kanyari alienda akachukua msichana akiwa amezombwa na dhambi za usherati na kujianikanika kwa mbao ovyo ovyo ndo hata abaiwe keg. Kanyari akamtoa pale, Akamchukulia kama victim when she was not even the victim in the story during mambo ya James Opande, akampeleka kwa kanisa. Huyu msichana nini yenye amefanya kuaibisha Kanyari, kujaribu kudrag jina ya Kanyari kwa matope. Kanyari anataka votes, anakitembea akitusi watu, huwa hatutaki hizo mavote zenu, sijui nini nini and all that. Saa hii Marion Naipei analaumu Kanyari juu ako admitted in the hospital juu ya ulevi. Huyu msichana analaumu Kanyari. And the reason ako admitted in the hospital ni juu ya Kanyari. Ni yeye amewawekea pombe, ni yeye amewapea pesa ya kulewa. She's even blaming Kanyari juu ya yeye kutaka kuuliwa na pombe. Na hivi ndo binadamu hawana wema, usiwahi jidanganye tu unasaidia wanadamu ama nini nini. Mimi time nimekuwa pale Uarabuni, I had a lot of chance even now za kuconnect watu na maagent, but you know what, niliacha. Reason being, unatafutia kazi mtu kazi Uarabuni, akifika huko aone ni kama mambo yanaenda hivi, siku za kwanza kwanza anakulaumu. Oh, Suzy ulinileta kazi, nateswa, ulinileta kazi, kama haungenileta singepitia hili ama lile. Kanyari should stay away from helping people. Watu kama kina Marion Naipei, asaidie watu wanahitaji usaidizi, si watu wenye wako na nguvu ya kuinua miguu ndo wapate what they want. If anybody ako na nguvu bado ya kuweka miguu kwa ceiling ndo apate what he wants, wachaneni na yeye kabisa, atumie hizo miguu zake because you can't change that person. Kuna siku Kanyari alikuwa ameweka umbwa ya msituni ni ya msituni caption pale kwa Facebook. I don't know what happened. Akaenda kuchange mind ati anafungulia Marion Naipei mambo na ndera, sijui anauza ndera. Instead of kuuza ndera, huyu mjinga akaingia TikTok akaanza kutusi watu. Si business ya ndera iliisha. Kanyari should stop kutumia sadaka za watu kupea washerati. Should stop kutumia sadaka za watu kujaribu kugeuza washerati. Ni wapi hata Biblia ilisema hivyo? Yes, Yesu alisema nimekuja juu ya wenye dhambi. Nataka kusema nimekuja juu ya wenye wanafanya umalaya, dhambi eti oh, sijui. Hata Biblia imesema dhambi ya kujua, ile dhambi umetenda ukijua haisamehewi. These people wamekuwa wakitembea tu ati kupaka Kanyari matope sijui this and that. Mtu sasa ako admitted in the hospital with this economy juu ya pombe. Na haya anapanua mdomo alaumu Kanyari. Kanyari ako na weaknesses zake, ako na downfall zake, but bwana tupigie Kanyari salute for helping these ladies. Fua. Because every time wanaenda kumrudisha chini, huwa anajieka ndani yao tena. Anawakaribisha karibu.
Marion Naipei alisema aje? Kanyari alinipea 50,000 na akarudi akachukua, zilikuwa za kufanya kiki kwa madhabahu. Kanyari akasemea, akaenda akakojoa kwa gari yake, akaenda akatusi watu wenye Kanyari anatafuta voters kwao. And now saa hii ni mtu ako kwa ward juu ya ulevi and you are still blaming Kanyari for that. Hmm? Na nilikuwa nimeheshimu sana hata manzi wa Mombasa, but shame on you. Huwezi kuja hapa kusema ati Kanyari alinifungulia wine and spirit, but unawezaje fungulia mlevi pombe? Unawezaje? Kwani wewe ukifunguliwa ukujua wewe ni mlevi? You could have resisted, you could have requested for something else. Kanyari alikufungulia what you requested. What you told him, you know what, mnamwitanga daddy, you know what daddy, naweza handle hii, nifungulie hii. Munaendaga tu kwa kanisa ya Kanyari with one mindset. Naenda pale kudinywa na Kanyari, nothing else. Au wasichana wote wanaonanga wakitoka kwa mitandao na tabia zao chafu chafu wanaenda kwa Kanyari. Wanaenda kwa Kanyari na mindset moja, naenda kudinywa ama naenda kumseduce, naenda kukua the next wife and all that. All the girls. And that's why unaonanga wanaenda kwa kanisa kidogo kidogo washachoka. Tuko na ngapi wenye wameenda kwa kanisa ya Kanyari sahii washachoka. Manzi wa Mombasa si amechoka wakati ameona Kanyari amuoi. Juu Kanyari alikuwa hadi amedanganya watu nitaoa manzi wa Mombasa ni mzuri. Hadi akaanza kuvaa kama mama mzuri sana wa kanisa. Mrs. Kanyari akaanza kuvaa vizuri sana. Sasa ameona Kanyari ako focused na mambo ya life yake na watoto wake, ndo anakuja kwa mitandao kusema ati oh, I'm a lesbian, you know nimetoka kwa kanisa. Wasichana wanakuanga the root of all evil. Wacha niseme, watu wanasemanga money is the root of all evil. Watu wasichana wako very worse. Wako very worse. Kulikuwa na kina sijui Kawira wenye walikuwa wanaspangiwa matako live kwa TikTok. Walijitoa juu waliona hakuna nyota ya Kanyari kuwaoa. Marion Naipei ni huyu ameanza kumisbehave juu ameona you know what Kanyari anioi. Manzi wa Mombasa aliona Kanyari anioi akajitoa. Haimaanishi kudharau mtu ama udisrespect mtu to that extent of kumlaumu of your own stupidity. Huwezi kuwa mjinga and then you blame someone on your ujinga. Ati unawezaje fungulia mlevi ba ba. Si ungesema ufunguliwe Marion amefunguliwa kuuza ndera, zimeenda wapi? Bwana Kanyari na yeye sijui nani atafikishia Kanyari messenger atumie sadaka za watu kufanyia something meaningful. Enda atasaidia watoto wa street kama Geoffrey Mosiria. Unasaidia tu watu wenye ungrateful, watu wenye tabia zao haziwezi change, watu wenye washazoea miungu yao ndio inawapea kila kitu, walevi. Unasaidia watu hawezi saidika. Hata kama Kanyari mwenyewe analewa, si utafute mtu mwenye anahitaji usaidizi usaidie. Mtu mwenye kabisa kabisa anataka saidia wenye anataka usaidizi. Why are you running after people wenye huu wanataka tu kukuaibisha, kukuonyesha how ungrateful they are, ndio unataka kusaidia? Marion Naipei bwana na manzi wa Mombasa. She. I even feel sorry for your kids. Oh. Na hata ya Mungu zaju sasa watoto, imagine watoto sasa, mtoto wa Marion Naipei na ni kijana. Kuona mamake akifanya zile matabia tabia anafanya is very shameful. Aibu. Na mnalaumu Kanyari. In this one tutatetea Kanyari bwana, tuachieni Kanyari wetu. Tuachieni tu Kanyari, tumemzoea venye yako. Ah, tuachieni Kanyari. Kanyari ako na watoto wanamtegemea, so tuachieni Kanyari. Wewe ukienda uharibike matabia zako huko, sijui nini, toa Kanyari kwa mdomo yako. Hauwezi laumingi Kanyari in everything na amejaribu kukuwasaidia. Tukionanga hivi na macho mbili kwa mitandao. Marion. Sasa hata niko sure Geoffrey Mosiria huwa anafeel aibu sana akikumbuka ashaisimama na Marion Naipei. Niko sure of that.